Unayo amani? Unayo amani siku ya Ijumaa? Tumetoka Jumatano, Jumamosi, tukaja Ijumaa na Jumapili. Sema amina. Kwa hiyo tunaendelea hivyo na mpaka pale Mungu atakaposema tutaendelea, kwa sababu sisi hatuabudu siku bali tunamwabudu Mungu. Sema amina. Tukiamini kwamba Jumapili ni siku ya Bwana, lakini hizi siku nyingine hata tukiamua kukutana kila siku kanisani kuabudu inawezekana, kwa sababu kila siku tunamhitaji Mungu apate kutusaidia. Bwana asifiwe. Sasa Jumapili nilikufundisha somo linaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, the spiritual land, kwamba ukiutambua ulimwengu wa roho una uwezo wa kufanya mambo yakawa mepesi. Na nilijaribu kukuonyesha kwa sababu nilikuwa nafundisha somo linalohusiana na ndoto. Sasa nikasema huwezi kuelewa ndoto kama utambui ulimwengu wa roho, kwa sababu ndoto zinakuja ukiwa kwenye ulimwengu wa roho. So nilifundisha kwa habari ya ulimwengu wa roho, nikasema ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya mwili na nyama, lakini ni ulimwengu halisi, ni ulimwengu ambao hupo na shughuli zote unazoziona duniani zinaendelea. Na ndio maana ukilijua hili ni rahisi sana kufanikiwa. Ndio maana kabla ya jambo lolote kutokea kwenye ulimwengu wa mwili tayari limekwisha sainiwa na kuachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unapoota ndoto, maanake Mungu anakujulisha yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Yakishakubalika, usipochukua hatua, ni rahisi sana yakatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu anaposema na wewe kwa habari ya ndoto na kukuonyesha vitu mbalimbali kwenye ulimwengu wa roho, maanake anakuonyesha mipango. Kila jambo liwe baya liwe zuri linaanzia kwenye ulimwengu usioonekana. Na ndio maana nikasema kama hauoti, kama huoni chochote kwenye ulimwengu wa roho, maanake ni rahisi sana shetani kukuangamiza. Vita ipo na Mungu anaionyesha kila siku. Na nataka nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, penye Mungu wa kweli na mtu yeyote, sio kanisa wala mchungaji, mtu yeyote anayemwendea Mungu wa kweli hawezi kukosa vita. Sema amina. Shetani kwenye nyakati hizi za mwisho hahitaji watu walionyooka kwenye upande wa Mungu. Yeye anahitaji watu wapindishaji pindishaji. Na ndio maana makanisa au huduma au watumishi wanaopindisha pindisha injili ni wepesi sana kufanikiwa na kwenda bila kukwama. Wanaenda smoothly, wanapenya tu, wanaenda, kwa sababu shetani yuko pamoja nao. Lakini kama ni Mkristo wa kweli ambaye umeamua kujikana, ujue kumfuata Yesu si mchezo kama unavyozani. Nilikwambia siku moja wakati nimelala, nilisikia sauti kwenye ulimwengu wa roho inaniambia, tena ilikuwa mwaka jana, inaniambia hivi, injili wanayohubiri leo watumishi wa Mungu, kama Mungu ananiambia kama ungehubiriwa wewe hii injili mpaka leo ungekuwa hai. Mimi ni mwaka wa 15 nikiwa nimemkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na sijamwacha, naendelea kuwa naye, na sina mpango wa kumwacha mpaka siku ya kufa. Sema amina tena. Sasa Mungu ananiambia kama hiyo injili ambayo mnahubiri leo ungehubiriwa wewe ungekuwa hai mpaka leo. Hili jambo linishangaza sana. Nikaanza kurudi nyuma na kuona ni injili gani tunahubiri hii watumishi wa Mungu. Nikagundua kwamba kuna kitu kimepungua kwenye injili, kwa sababu sisi wakati tunaokoka tulikuwa tunaokoka tunabaki na moto, tunazipenda ibada ya maisha yetu ni kanisani, kazini. Kama ni kazini, naona watu watoka kazini, kanisani, kanisani, nyumbani. Watu wanampenda Mungu, wanakuwa na shauku binafsi ya kufunga na kuomba. Watu wanakuwa na shauku ya Mungu ya kupanga mikesha hata nyumbani kwao, hata kanisani. Kwa sababu nini? Walikuwa wako hai, na injili iliyokuwa inahubiriwa kipindi kile ilikuwa hai. Lakini sasa hivi injili ya uzima ni adimu. Watu hawataki injili ya uzima. Watu wanataka waambiwe yale wanayoyataka, ila si Mungu anayoyataka. Sasa na ndio maana leo hii mimi naamini Mungu atainua watu wengi ambao watakuja kuhubiri injili ya kweli. Lakini kizazi hiki cha leo, baada ya miaka 20 ukimtafuta mtu aliyeokoka uende usimkute, Kwa nini? Kwa sababu aina ya injili tuliyoipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema, anatoa mfano, anasema wakati mpanzi anapanda, kuna mbegu zilianguka njiani, ndege wa angani wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye miiba kwa sababu ya kusongwa songwa, zikaota lakini zinasongwa songwa na miiba. Lakini anasema nyingine zikaanguka kwenye mwamba kwa sababu ya kukosa kina cha udongo, zikakauka. Lakini nyingine zikaota kwenye udongo wenye rutuba, zikazaa 10, 30 na 70, jumla 100. Yesu akasema zile zilizoanguka njiani ni wale walisikiao neno, lakini ghafla shetani anakuja analiondoa. Sasa fikiria kama shetani, kama neno la Mungu linapandwa ndani ya mioyo ya watu, shetani anakuja analiondoa. Je, vipi kuhusiana na injili ya leo inayohubiriwa? Ni injili ambayo haiwezi ikamfanya mtu akabadilika. Wana wa Mungu, nataka niwaambie ukweli, mtu hawezi kubadilika kwa sababu ya kufanikiwa. Bwana asifiwe. Cha kwanza cha kumpata, unayetakiwa umpate mtaji wako wa kwanza ili Mungu akusaidie, ni lazima uhakikishe kwamba huyu Yesu ambaye umemfuata uko naye. Sema amina. Cha kwanza uwe na Yesu. Mwambie mwenzako uwe na Yesu. Sababu Biblia inasema mkikaa ndani yangu nami nikakaa ndani yenu. Kumbe kuna kukaa, kuna Mungu tunakaa ndani yake. Tukishakaa ndani yake na mwenyewe atakaa ndani yetu. Yesu anasema ombeni lolote mtakalo nitawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi mmeokoka miaka 10 iliyopita? Ehe. Ninachozungumza mnaweza mkawa mnakielewa. Sikiliza injili za leo. Sikiliza leo, watu wanakwenda kanisani si kwa sababu wanamtaka Mungu. Wanakwenda kanisani kwa sababu kuna matukio, nabii au mtume au mchungaji katangaza tukio. Leo tutapita kwenye kisima cha moto, leo tutakanyaga nini, leo tutakula mandazi, leo yaani bila matukio watu hawaendi kanisani. Rafiki yangu, mtu anakuambia hakuna jipya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hamuoni, yani yeye kuna kitu anakitafuta tofauti na Mungu. Lakini nataka nikwambie, ili udumu kwenye maisha ya Ukristo, kwenye maisha ya wokovu, uwe na ushuhuda. Nilikuwa nasikia mhubiri mmoja anaitwa Moses Magembe, mchungaji Moses Magembe. Anasema na miaka 50 ameokoka. Ameokoka mwaka 65. Mpaka leo ni miaka mingapi? Bwana asifiwe. Lakini amehubiri injili miaka 45. Ana ushuhuda wa kusema. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Bwana Mungu wako, ndipo mema yatakapokujia. Hapa sisi sote hakuna asiyependa mema, kila mtu hapa anataka mema, si ndio watu wa Mungu? Lakini mema yawezi akaja kwa mujibu wa Biblia bila kumjua sana Bwana Mungu wako. Kuna vitu tunahangaika navyo, lakini tukihangaika kumfahamu Mungu, tukayajua mazingira ya kimungu, anafanyaje kazi Mungu, very simple. Ni rahisi sana kukuta kwamba kila jambo unalolitaka linatendeka. Yesu atusaidie sana. Nilikuwa nazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho na kuhusiana na somo letu ambalo tunaenda nalo. Sijajua kwa nini nimeenda huko, lakini leo nataka tuendelee kidogo kwa habari ya somo letu ambalo nasema ndoto ni njia ya Mungu kuzungumza na watu. Nataka niendelee kusema hapa kwa sababu Mungu hazungumzi na mchungaji tu. Mungu hazungumzi na nabii tu. Mungu anazungumza na kila mtu ambaye ameamua kumtafuta na kumfuata. Sema amina. Ukiamua kumtafuta Mungu, isikie sauti yake. Ukijifunza vizuri ukaelewa hili somo, ni rahisi sana Mungu kukupa maelekezo. Mungu anampenda kila mtu na Mungu anamtumia kila mtu. Na ndio maana Roho Mtakatifu katika Agano Jipya yupo kwa kila mtu, hayupo kwa mtu binafsi. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo kuna majibu ambayo yatapitia kwa kuhani, maana yake kwa mtumishi wa Mungu anayesimama mbele yako ni sawa. Kuna mambo yatapita ambayo wewe hayatapita kwako, lakini kuna vitu ambavyo Mungu ana uwezo wa kuvipitisha kwako binafsi. Na ndio maana ukishatambua Mungu ana uwezo wa kuzungumza na wewe, maanake ndoto, kwa tafsiri nyingine ndoto, sio nikupa tafsiri, kwa tafsiri nyingine ndoto ni sauti ya Mungu kwa mwanadamu. Ndoto ni sauti ya Mungu. Na kuna watu kisha watu wanaanza kusema ni ndoto tu, ndoto tu. Mwambie mwenzako usipuuze ndoto. Halo. Mwambie mwenzako usipuuze ndoto.
Mbona umekaa kama unataka kufa leo? Au nikuombee tutakukuta mbinguni? Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tuendelee kidogo. Nilikuwa nafanya utafiti. Neno ndoto kwenye Biblia limeandikwa mara 86. Ujue umuhimu. Neno ndoto kwenye Biblia limeandikwa mara 86. 86 times 86. Mara 86 limeandikwa neno ndoto. Ukifungua Biblia unakuta fulani kaota ndoto, Mungu akawatokea kwenye ndoto, Mungu akasema naye kwenye ndoto. Sasa kama limeandikwa mara 86 kwenye Biblia, zipo ndoto 23 kwenye Biblia zilizoandikwa, lakini hizo ndoto 23 ziliotwa na watu 15 kwenye Biblia, na watu 15 tofauti, na wengine unawajua. Tukianza kwenye Agano Jipya pale, ukianzia kitabu cha Mathayo sura ya 2, unaona Yusufu anaota ndoto. Mungu anamwambia, Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, kimbia nenda Misri kwa sababu kuna watu wanaiwinda roho ya mtoto ambaye ni Yesu. Angalia Mungu ambavyo anaitumia ndoto kwa makini sana. Yaani jambo Mungu, unadhani Yesu alikuwa ni mwokozi wa dunia ambaye mpaka leo tunamhubiri miaka 2000 iliyopita, 2000 na kitu toka Yesu asulubiwe, toka Yesu amefufuka ameenda mbinguni. Lakini Mungu hakumtokea Yusufu ana kwa ana, bali alimtokea akiwa amelala, akamwambia, beba mtoto, kimbia nenda Misri, maana Herode anaitafuta roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Unaona kwamba namna gani ambavyo ndoto ni muhimu sana ukaielewa. Sasa Yusufu kama asingezingatia, leo dunia ingekuwa bado iko gizani 100%. Yesu angeuawa kwa sababu alikuwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo Yusufu aliota ndoto, unaona. Lakini katika Agano la Kale watu maarufu unaowajua, Yusufu akaota ndoto, Farao akaota ndoto, Nebukadneza akaota ndoto. Zote hizo, mkuu wa mnyweshaji akaota ndoto, mkuu wa mwokaji akaota ndoto, Ibrahimu aliota ndoto, Yakobo aliota ndoto. Wote waliota ndoto. Na hizo ndoto Mungu alikuwa anapitisha. Unajua Biblia inasema kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi, Biblia inasema lafaa kwa mafundisho. Lakini inasema kila kilichoandikwa humu kinafaa kwa kuonya, kwa kufundisha. Kila kilichoko humu kinatuhusu. Sema amina. Usije ukasema ile andiko halinihusu. Kila andiko lililoko humu ni neno la Mungu. Maana yake Mungu anatumia ndoto kuzungumza na watu. Sasa wakati mwingine mtu anaweza akasema na hii ndio njia rahisi. Niseme ndoto ndio njia rahisi Mungu anayoitumia kuzungumza na wale watu anaowapenda. Unaweza usiwe unampenda Mungu ila Mungu anakupenda. Kuna watu hawampendi Mungu kwa matendo yao, lakini Mungu anawapenda, anawavuta kwa lazima. Na ndio maana siku zote nasema hii ni kanuni ambayo Mungu amenifundisha kwenye huduma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye Mungu akiamua kwamba wewe huwezi kutoka kwangu, huwezi kutoka. Lakini kuna mtu ambaye kwenye Biblia anasema, sijui ni Petro ni Tito, anasema kuna watu ambao walishaandikiwa jehanamu. Biblia ni mbaya sana wakati mwingine. Maandiko ni makali, anasema kuna watu ambao jehanamu walishaandikiwa. Hata umsaidie vipi, hata umfuate vipi, huyo jehanamu anahusika. Na ndio maana kwa uzoefu wangu mimi kwa sasa naamini aliyekuja Mungu ndiye amemleta. Sema amina. Sema amina. Hauwezi ukaanza kuhangaika na mtu kama Mungu hajamwandika mtu kwamba utakuwepo kwenye madhabahu hii, unajisumbua. Utamtafuta, mwisho wa siku atakutukana. Lakini kama Mungu alishaamua kwamba wewe utakuwa au wewe utaokoka, ukimbie wokovu, utakuja kuokoka tu, maana neema ya Mungu inakupenda. Na ndio maana alipokutana na Sauli ambaye ndiye Paulo, akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Lakini pamoja na kumuuzi, Mungu akamtumia Sauli ambaye ni Paulo, akawa ni mtume mkubwa aliyekuwa anahubiri Injili. Usicheze na Paulo ambaye robo tatu ya Agano Jipya ameandika yeye, mtume mkubwa aliyefanya mambo makubwa ambaye hajawahi kutokea duniani, Paulo. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu Alikuwa anamuuzi Mungu. Ndio maana usimkatie mwenzako tamaa. Inawezekana ni mume ana tabia mbaya, muombee. Kama neema ya Mungu ipo, siku moja utashangaa Mungu anamvuta. Sema amina. Anamleta kivyovyote. Kuna mama mmoja yupo Gongo la Mboto, kanisa moja alikuwa anafanya huduma, anaitwa Mama Gaude. Mume wake ni mlevi, ni mtu asiyeeleweka. Alikuwa anaendesha pikipiki. Lakini yule mama amejaa roho ya maombi. Yule mama anaomba. Kwa sababu kuna siku tulifunga siku 3 pale bila kula. Yule mama anaomba muda wote, amejaa Roho Mtakatifu. Nikamwambia wewe usiumie, wewe omba Mungu. Mungu atatengeneza mazingira ya kumfanya mume wako anaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa hiyo njia inaweza ikawa ya maumivu sana, kwa sababu Mungu akikuvuta kwa upendo ikashindikana, anakuletea njia ya maumivu. Mwambie mwenzako usimwasi Mungu, kwa sababu njia ya kukurudisha inaweza isiwe nzuri. Bora saizi una viungo vyako vizuri, unaona miguu yako vizuri. Wakati mwingine Mungu anaweza akakiondoa kiungo ili ukubali Injili. Sema amen. Yule mama akaomba. Siku moja yule jamaa usiku amelewa, pap, mguu ukavunjika. Alipovunjika akampeleka hospitali, wakamwambia, wakamfunga, wakampa na magongo mwezi wa kwanza mpaka wa 7. Hapo mimi tumepotezana, lile kanisa siendi tena, sipo Dar es Salaam. Wakati nimeenda kuhubiri siku hiyo asubuhi, nimehusiana na yule askofu. Nafika pale namuona yule baba Gaude amekaa pale. Wakati wa maombi akasema nataka niwaombee. Akatoka na magogo yake. Mke wake akaniambia huyu ndiye mume wangu, Yesu amemleta, ila amemleta kwa maumivu makali. Sema amina. Wakati mwingine usisubiri Mungu akuumize ndio mkimbilie. Kwa sababu unaweza ukamkataa Mungu ukiwa na macho mawili, ukaja kumkubali hauna macho yote, hauoni tena. Hilo unalitambua? Unamkataa Mungu ukiwa na miguu miwili, unakuja kumkubali mguu mmoja umekatwa. Mungu akimhitaji, na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu akagairi akasema sitashindana. Mungu hawezi kushindana na wewe, kwa sababu yeye ndiye mwenye ufunguo wa kuzima na kuwasha. Yeye ndiye anayejua ulikuja duniani lini, utaondoka lini, utakutana na nini. Kesho yako anaijua Mungu, kesho kutwa yako anaijua Mungu. Kila siku Mungu anajua. Kila kitu ulichokutana nacho kilishapangwa, Mungu anajua itakuwa hivyo. Sema amina tena. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu hawezi kushindana na wewe. Yule baba akatoka mbele. Alipotoka mbele, nikaweka mikono yangu juu yake akadondoka. Alipoinuka akawa ametupa yale magongo. Mfupa ambao alikuwa ameambiwa Muhimbili kwamba huu mfupa utakaa kama mwaka mmoja na nusu miwili, mfupa pale pale ukaunga. Akaondoka nyumbani kwao amebeba nini? Amebeba magongo. Bwana asifiwe sana. Akapona pale pale. Nikaanza kutafakari, nikajua kwamba Mungu akimhitaji mtu hawezi kukataa. Sema amina. Na ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Wokovu si ujanja wako, wokovu si kiroho chako, wokovu ni neema ya Bwana aliye hai. Na Biblia inasema si sisi tuliomchagua, bali ni yeye aliyetuchagua. Sisi tumechaguliwa na Yesu. Hongera sana kwa kuchaguliwa kwa jina la Yesu. Kati ya wengi kwenye familia yako wewe ndio umechaguliwa. Hata kama hujasimama vizuri, lakini walau kuna harufu ya wokovu, si ndio watu wa Mungu? Walau unanukia nukia, ndio maana unakuja kanisani, unasikiliza neno, wakati mwingine unasikia roho inakwambia lakini umeacha dini yako, nani atakuzika? Nenda kwenye dini. Wakati mwingine unasema hapana, kule kuna kitu na kimisi, unakuja walau, lakini kuna watu naamini kwenye familia yako ni wagumu, haijawahi kupitiliza. Yeye na dini mwambie kitu, wamefunga ndoa na dini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sipendagi kusema dini au dhehebu la mtu kwa sababu hata mimi nilikuwa mwanadini. Mimi nilikuwa naipenda dini yangu niliyokulia. Usingeniambia chochote kwa sababu ni familia ya masista na mapadri wa kutosha. Usingeniambia chochote. Hata mimi nilikuwa nakwenda kuwa padri. Nimeanza kutumika nikiwa na miaka 8, navaa joho, napiga kengele pale, namsaidia padri, nasoma masomo kanisani. Kwa hiyo wakati mwingine kuona dini mtu inachomoka, dini inatoka ni ngumu, kwa sababu toka utoto Amefundishwa kile ndicho anachokijua, ndicho ambacho kimetawala maisha yake. Halo? Ndio maana wenzetu wako tayari kufa kwa ajili ya kumtetea Mungu wao. Si kawaida, ni elimu ambayo mtoto amerithishwa akiwa mdogo, anakuwa nayo. Ana ujasiri, anajua akija hapa kanisani akachoma kanisa na mwenyewe akafia humo, akavaa bomu akalipuka akafa, ameenda wapi? Mbinguni. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo sisi hapa tulipo tuko hapa kwa ajili ya neema nani? Ya Mungu. Si kwa ujanja wetu, si kwa akili zetu, bali Mungu ndiye ametukusudia tuwepo mahali hapa. Sema amina tena. Sema amina tena. Ninaamini kuna mambo yanafundishwa ambayo kwenye dini tulizotoka huwezi kuyasikia. Yaani huo ndio kweli. Huwezi kuyasikia. Kwa sababu unaposema unamfuata Kristo, lazima uwe na uelewa namna ya kutembea. Kwa sababu Kristo unayemfuata mwenyewe umuoni kwa macho ya mwili, anaonekana kwa njia ya imani. Sema amina. Mtu mmoja aseme kama alishakutana na Yesu. Wewe ulimtoa wapi Yesu? Alishapaa mbinguni. Wewe hujamuona Yesu, alipaa mbinguni. Waliomuona Yesu wakina Petro, hata Paulo hakumuona Yesu. Lakini aliamini na Mungu akamtumia. Hata sisi tukiamini, hatukumuona kwa macho, lakini tunamuona kwa njia ya imani na kusoma maandiko yake. Tukiamini inawezekana. Sema amina tena. Haleluya. Kwa hiyo kwenye Biblia unaona kwamba ndoto, neno ndoto limetokea mara 86, lakini walio ndoto zilizopo kwenye Biblia ni 23 na walioota ndoto ni watu 15 tofauti tofauti. Sasa na kuna kitu nataka nikizungumze kidogo kabla ya kufunulia maandiko, alafu nitakwenda kutafsiri ndoto chache na nitakuombea na Mungu akusaidie. Leo nataka tu nikufanyie ombi moja, Mungu aseme na wewe kupitia ndoto. Akishasema na wewe kupitia ndoto, usisahau hiyo roho ya kusahau iondoke. Lakini pia kama hauoti uanze kuota, kwa sababu nilisema kama uoti ni hatari. Kama uoti maana yake wewe ni nusu mfu kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unaishi, lakini kwenye ulimwengu wa roho umekufa. Na shetani anachokifanya anatoboa macho kwanza usione, kwa sababu ukiona unachukua hatua. Sema amina. Kwa nini shetani wakati mwingine anawasaulisha watu wasikumbuke? Kwa sababu hataki mtu achukue hatua. Unaota hapo unasema ndoto ilikuwa ya muhimu, lakini ukumbuki chochote. Sasa siku ile nilisema ndoto hatari. Ziko nyingi ndoto hatari ambazo ukiziota utakiwi, kwa sababu nishatoa utangulizi aina ya ndoto na mimi sitorudia. Ndoto hatari zaidi, ziko ndoto nyingi ambazo ni hatari zaidi ambazo ukiziota chukua hatua ikiwezekana ya kufunga na kuomba kwa siku kadhaa, ukikataa hayo mabaya yasikupate, kwa sababu wakati mwingine zinakuwa ni ndoto za shetani, lakini Mungu akikufungua macho unaona ni shetani, na Mungu anaonyesha namna gani shetani anataka kushambulia maisha yako. Na ndio maana nilikwambia kuna watu ambao matatizo yao yalianzia kwenye ndoto. Ushakutana na mtu mdomo ulipinda akiwa kwenye ndoto, anabishana na mtu, mtu akamwambia we, na kupindisha mdomo. Yule mama akaamka mdomo huko hivi, aurudi kwenye ndoto. Lakini kuna watu wanafia kwenye ndoto. Mtu analala aumwi chochote, anakufa. Anaota tu mtu anampiga, anamnyonga, mtu tu unakuta amekauka. Sema amina. Bwana sifiwe. Kwenye ndoto ndo kuna maisha halisi ya watu, na ndipo Mungu anapozungumza na watu. Sasa kuna ndoto hatari zaidi, nitazitaja kwa haraka haraka, ambazo ukiziota, na nataka nikurahisishie, ukiziota kama umeota ndoto mbaya, kanuni ya ndoto ni ukiota ndoto mbaya ishughulikie hapo hapo. Na utajuaje kwamba hii ndoto kabisa haitatokea, Mungu amekwisha maliza? Ni pale ukiomba ukapata amani, wala hata ukikumbuka ujisikii vibaya. Sema amina. Lakini kuna ndoto ambayo ukisikia, ukitembea tu naikumbuka, lakini jana nimeota kama nachoma mkuki, unasikia moyo unaogopa, maana yake bado shambulizi halijatenguliwa, lipo pale pale. Omba mpaka upate amani. Ukiomba ukasikia amani, imekwisha hiyo. Hata ukikumbuka unasema hakuna, Yesu ameshamaliza. Kuna muda unaomba lakini bado ukitembea ukaikumbuka unasikia umenyoa, umefadhaika. Lazima uombe mpaka umesikia amani. Sema amina. Wangapi mnanielewa? Hivi hujawahi kuota ndoto ikakunyima amani siku nzima? Ukitembea tu, ukipanda daladala, usiku nimeota nafanya hivi.
Hata mimi kuna ndoto niliota mwishoni mwa mwaka ilininyima amani sana, lakini niliposhughulika pa pa pa, hata nikikumbuka siogopi. Nasema huyu hicho kiunzi kimeshashindwa kabisa, nimesharuka hapo. Na unatakiwa ujue, lazima ujifunze kwamba vita haishi mpaka siku umetoka katika mwili. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi kuna nyimbo za zamani wanasema kwa Yesu ni mteremko. Kwa Yesu hakuna mteremko. Lazima uwe ni mpambanaji. Na sisi ni watu wa vita. Adui yetu anaijua vita, shetani anaijua vita, wachawi wanaijua vita na wanabidii sana. Sisi, ngoja nikwambie kitu ambacho sisi kinatugharimu tuliookoka. Sisi Mungu wetu tulionaye si wa kawaida. Halo? Si wa kawaida. Yesu uliyemwamini si wa kawaida. Ila haujui kama si wa kawaida, lakini haujui kumtumia. Ukishajua kumtumia Yesu, wachawi ni kitu kidogo. Nguvu za giza ni kitu kidogo. Na ndio maana mimi hapa nafanya huduma, nakemea mapepo na lakini muujiza wangu mkubwa sio kutoa pepo wala si kiwete kutembea. Muujiza wangu mkubwa ni kuona mtu mmoja aliyekuwa dhambini anabadilika, anakuwa mtu wa Mungu. Sema amen. Aliyekuwa anafunga iliza anasema kuanzia leo mimi nimeamua kuokoka. Aliyekuwa anavuta bangi anasema kuanzia leo. Huo ndiye muujiza mkubwa. Biblia inasema mpaka mbingu zinasimama, malaika wanasimama, wazee 24 wanasimama, na Yesu anaachilia baraka kwenye kiti cha enzi. Mtu anapookoka, huo ndiye muujiza mkubwa zaidi ya muujiza. Hakuna sehemu Biblia ambapo inasema Yesu alipoponya kiwete mbingu ikasimama, lakini Biblia inasema ukiacha 99 ukamfuata yule mmoja aliyepotea, huo ndio muujiza mkubwa. Sema amen. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, muujiza wa kwanza ni huo umeshaupata, unaye Yesu. Bwana asifiwe. Wanielewa ndugu yangu? Sasa ndoto hatari zaidi namba 1 hapo, nitakwenda kama dakika 3 tu, alafu ukiota unafukuzwa na nyoka, au ukiota unafukuzwa na nyoka ni hatari. Ila ukiota unagongwa na nyoka ni hatari zaidi. Maana yake mashambulizi ya nguvu za giza, mizimu, uchawi, shetani mwenyewe yameingia ndani mwako. Kisha utatupaa, maana yake ile sumu ya kichawi, ile sumu ya giza imefanikiwa kuingia ndani yako. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo kuota nyoka na kufukuza ni hatari, lakini ukiomba hawezi kukusogelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiota amekugonga usichukulie kawaida. Funga hata siku 3 kavu. Maanake kuna watu waliota wanagongwa na nyoka, ndipo biashara ilipoishia pale. Wakaanza kufanya kazi hawafanikiwi, au haolewi tena, hawaoni mpenyo wa kimaisha, wanakataliwa kwa sababu wanatembea na sumu za nyoka ambaye alikugonga kwenye mgongo. Na ukiota amekugonga, maana yake amekufanikisha kweli. Halo? Wangapi mlishaota mnagongwa na nyoka? Mbaya sana. Lakini ndoto namba 2 hatari ambayo ukiota unatakiwa ushughulikie, kuota unafukuzwa na mbwa. Mbwa anasimama. Huyu mbwa ni kuna roho tatu nyuma ya mbwa. Roho ya kwanza, mbwa anasimama, anaashiria roho za uzinzi. Ukiona unafukuzwa na mbwa, manake uzinzi unakufuata. Utakuja kuwa mzinifu mpaka shetani mwenyewe. Unajua kuna watu wanafanya matukio mpaka shetani anasema Mungu, huyu jamaa ananisingizia. Sema mimi. Kuja kusema ni shetani, Mungu anasema huyu shetani, anasema Mungu mimi simo. Huyu ni tamaa zake tu. Kwa ukiota unafukuzwa na mbwa, kuna roho ya aidha ya uzinzi inakufuata au roho ya aibu, roho ya kudharauliwa. Mbwa ni mtu anayedharauliwa. Sema mimi. Mbwa anapewa makombo, si ndio watu wa Mungu? Mbwa wengi awali chakula fresh, wanakula chakula mabaki mabaki. Hiyo bwana ni kwanza mimi najua sufuria la mbwa alioshwi, si ndio hivyo? Likisongwa na songoroa tena. Kwa sababu hana heshima. Lakini ukiota Unafukuzwa na mbwa, maana yake nguvu za kichawi zinakufuata. Na ndio maana roho ya giza inaweza ikaingia ndani ya mbwa. Unamuona ni mbwa anapita, kumbe ni mchawi yuko ndani ya mbwa. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Sasa ukiota anakupiga pap, anaweka meno. Hiyo ndio hatari zaidi. Manake maombi ambayo ungeomba wakati anakufukuza, unatakiwa uzidishe mara tatu wakati amekung'ata. Manake kama ni uzinzi umeingia, kama ni roho za kichawi zimeingia, kama ni roho ya kudharauliwa ya aibu imekuingia, shambulizi limeingia. Wana wa Mungu, na kuomba ukiota hizi ndoto usipuuze. Watu wengi waliharibikiwa kuanzia hapa. Ngoja nikupe mfano wa kweli. Alikuwepo mtumishi mmoja kule nyumbani Bukoba mjini. Sasa yule mtumishi yule alikuwa anaitwa mtumishi nani? Ni mdada. Mungu alikuwa amempa neema ya kutafsiri ndoto yoyote, na anaitafsiri katika roho, sio kwa kubuni. Anaomba, akiomba anakuambia ndoto yako ina maana 1 2 3. Sema amina. Binti mmoja alipata msiba, alipopata msiba akaenda msibani kwa shangazi yake. Alipoenda msibani kwa shangazi yake, wakati amelala akaota mbwa anamfukuza. Wakati mbwa anamfukuza anataka kumng'ata, akawa amempiga yule mbwa, amekufa. Bwana asifiwe sana. Akampigia yule mtumishi simu, tulikuwa chuo, akamwambia, roho mtumishi, nimeota nimeenda msibani kwa shangazi. Wakati nikiwa msibani nikaota mbwa anakuja kuning'ata, lakini nikampiga yule mbwa akafa. Yule mtumishi akaomba dakika moja, akamwambia sikiliza, ndoto yako ina maana gani? Akamuuliza shangazi yako, akamwambia shangazi yako alikufa kwa ukimwi. Yule dada akasema ndio. Akasema kama mbwa angefanikiwa kukung'ata na wewe ungekufa kwa ukimwi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani alimwambia kabisa kwamba shangazi yako hajui chochote wala yule dada hamjui, mimi ndio niliunganisha naye. Akamwambia shangazi yako alikufa kwa ukimwi na wewe ukimwi ulikuwa unakufuata. Kama mbwa angefanikisha kuweka meno ulikuwa umekuisha. Lakini akamwambia umeshinda, jilinde, endelea kujitakasa na kuomba sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mpaka hapo? Lakini ndoto hatari nyingine, kuota ng'ombe wanakufukuza. Ng'ombe siku zote ni roho za kichawi, lakini pia ni roho za mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe wanaashiria mamizimu. Ndio maana siku moja Pastor Gideon akanisimulia juzi juzi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema alikuja, aliona kwenye ulimwengu wa roho, mimi niko naendesha maombi hapa, lakini wakati naendesha maombi watu wamejaa hapa. Wakati wamejaa, akaona ni ng'ombe weusi wakubwa wanapita, kila wanapokanyaga wanaacha matope, wanapita wanatoka nje. Sasa yeye anataka kuingia kanisani hajawaona. Nikamwambia Gideoni, usije, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake tunapambana na roho za kichawi za Chanika, lakini Mungu anatuonyesha kwamba tumekwisha anza kuzifukuza. Maana nisikudanganye, wachawi walikuwa wengi humu kanisani. Nakwambia ukweli, walikuwa ni wengi wakati tunaabudu. Na ndio maana unaweza ukawa ibadani unashangaa usingizi unakukama. Yaani sehemu pekee ya kulala pamoja na kelele za vyombo vya muziki, wewe usingizi umekukamata. Kuna mtu ameshapiga remote pale. Bwana asifiwe sana. Ameshakuondoa kwenye reli. Hautasikia chochote, utalala usingizi. Wakati tunasema amen, na wewe unazinduka amen, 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 na wewe unarudi nyumbani. Hakuna ulichoambulia, hujaomba, hujaimba, hujafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kibibilia adhabu ya mchawi ni kumnyonga tu hapo. Ila hatunyongi kimwili, tunanyonga kiroho. Tukiingia chumba cha siri tunamwambia Mungu huyu asiishi, kwa sababu akiisha analeta matatizo. Na ndio maana ndoa yako ende inasumbua kwa sababu ya mchawi. Biashara yako inasumbua kwa sababu ya mchawi. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoona ng'ombe wanakufukuza si kawaida, omba. Lakini pia ukiota watu waliokufa, Hata we mama yako, Biblia inasema aliyekufa na aliye hai kuna uhusiano. Sasa unaota mtu aliyekufa, mnapiga story, yuko pale. Habari mwanangu, nasema mama yangu amenikumbuka. Hajakukumbuka. Hiyo ni hatari sana. Ni hatari, maana yake wewe maisha yako yako kufa kufa. Upo yani kuna connection kati yako na kule kuzimu. Ukiota watu waliokufa anza kukataa, waambie mimi sio wa kwenu. Sema amina. Sema amina. Bwana asifiwe. Ndio maana siku moja nilimshangaa mtumishi anaruhusu, alikuja kutuombea nyumbani pale zamani sana, mdogo wangu akiwa anayenifuata ilikuwa kama 2008. Yule mdogo wangu akawa anaongea anasema, mimi ni babu yenu. Babu mzaa baba alishafariki kutoka mwaka 2000. Yule mtumishi akasema, mumwache aseme, tumsikilize babu yake anataka nini. Yaani mtumishi akaanza kufanya akaanza kufuata maelekezo ya yule aliyefanyaje, aliyekufa. Kwa sababu nilikuwa sijajua, ila nilipopata ufahamu nikasema mtumishi yule alikuwa hamna kitu naye. Hauwezi ukafuata maelekezo ya mtu aliyekufa na kuelekeza. Anakuambia nenda fanya hivi kaburini, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hapana. Kwa hiyo unapoota ng'ombe ni hatari, unapoota watu waliokufa lazima ubatilishe. Lakini ndoto hatari sana ukiota unazini ndotoni, unafanya mapenzi kwenye ulimwengu wa roho, ni hatari sana. Na nataka nikuhakikishie, kama ni binti hujaolewa, funga sana na kuomba, huenda ndoa utaisikia kwa wenzako na utakuwa unaziona kwenye magazeti, kwa sababu ile ni nguvu ya giza iliyokushikilia rohoni. Maana yake kuna mwanaume wa rohoni au mwanamke wa rohoni ambaye amekufungamanisha kwenye maagano na hataki kuachia na hawezi kuachia. Na ndio maana kama mwanandoa, kama umeolewa, unaota hii ndoto, utakuta una migogoro wewe na mume wako, kuna vitu vinagombanisha kwa sababu kuna tatizo la rohoni. Sema amina. Sema amina. Lakini pia ukiota unapanda mlima unashindwa, ni ndoto hatari. Jaribu litakushinda litakalokuja mbele yako. Lakini ukiota unalishwa chakula, unakula manyama, wakati mwingine unakuwa na kinyaa. Si kila ndoto ya kula chakula ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea. Unaweza ukaota umekaa mezani na rais mnakula. Kwenye ulimwengu wa roho inaashiria kwamba utakuja kuketishwa pamoja na wakuu. Sema amina tena. Lakini sio unaota sufuria hazieleweki eleweki, mazingira mabaya kama kijijini, mko makaburini, mnazika mziki, watu wameshika mamiko makubwa wanapika pale, na wewe unakula nyama, lakini pamoja na kuzila pa. Kuna mtu aliota akaamka na mimi nishamwombeaga mama mmoja Majuba akatapika nyama mbichi. Alikuwa kila wakati alikuwa anasikia kama kitu kinatembea hapa, lakini aliota yuko nyumbani kwao, masufuria makubwa wamekata nyama, akapewa pande pa bichi akalila. Kumbe bichi likakaa hapa. Sasa ukiota ndoto za vyakula vyakula sio nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake shetani huwaga anapenyeza maagano yake kwenye vyakula, na ndio maana kila siku nakutahadharisha usile chakula ovyo. Jirani aseme bwana, tumechinja kambuzi tumekuletea. Wewe kuwa makini, huenda kale kambuzi ni kafara yao, au kuna viapo vyao, au ni sikukuu za watu wanasema ni sikukuu za kuchinja, unachinjiwa, unaleta, unakula, umekwisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani anakamata watu wengi kwenye chakula, wengi sana chakula. Hata Esau aliuza uzao wake, mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya chakula. Chakula kinatesa watu. Chakula kina siri. Ni somo lingine hilo nishai kulifundisha, ila sio hapa. Chakula kina siri. Chakula kinasababisha mabinti wanapata mimba kwa chips yai. Si chakula. Nimemisi chips yai. Ni jamani nakwambia njoo. Unapewa chips yai. Chakula. Watoto wa shule wanapewa mimba kwa sababu ya chakula. Chakula ni hatari. Ndio maana kwenye maombi yako muombe Mungu adhibiti tumbo lilizike na kile kinachopatikana. Sawa sawa. Halo. Hata ukipata ugali na chumvi sema asante Yesu. Ila Yesu, ugali na chumvi sipendi, nakula tu kwa shida. Naomba unifungulie mlango.
Yesu asifiwe. Hivyo hujawahi ona mtu ana heshima na anaaibika kwa sababu ya chakula kwenye harusi za kawaida? Ile inaitwa yaani mtu anajisevia buffet, yani kuna inaitwaje? Self service buffet zimepangwa pale. Unakuta mtu anakuja tena ana heshima. Bwana asifiwe. Anapakua chakula kingi, anaweka minyama mingi, anachukua na soda zingine anaweka huku, nyingine anashikilia hivi, anakwenda mezani. Yaani watu wamemwangalia mpaka wanamshangaa. Anauza thamani yake kwa sababu ya nini? Chakula. Kama ni mambo ya familia, watu wanasema maskini mke wake ana tatizo huyu. Yaani chakula tu. Kwa hiyo ukiota unakula kula mavyakula, ndugu yangu, usirahisishe, ni hatari. Lazima ukatae ndoto za namna hiyo. Lakini unaota kila mara misiba, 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 mauti inaweza ikawa inakuja kwako, inaweza ikawa inakuja kwa ndugu yako, kwa mamako, kwenye familia yako. Lazima ukatae roho ya mauti kama unaota misiba. Lakini kama unaota mara kwa mara, upo mazingira ya zamani ulipokulia, hiyo inaitwa the spirit of backwardness, roho ya kurudishwa nyuma. Ngoja nikwambie, unatakiwa uishi Dar es Salaam, uwe kiroho Dar es Salaam. Sisemi ukiota mara moja haina shida, sema mimi. Lakini unakuta watu ndani ya mwezi ameota ndoto akiwa yale yale mazingira, njia zile zile alipokuwa na wale ambao walikutana nao utotoni, anaota mara tatu kila mwezi, anaota, anaota na shughulika. Mungu anakuonyesha kwamba maisha yako kiroho, kimwili uko Dar es Salaam, lakini kiroho unakuta uko kule ulikotokea. Lakini kuota mara kwa mara ukiwa shule, hususan shule ya msingi, shule yale madarasa uliowahi kusoma, ni roho ya kurudishwa nyuma. Na wengi sana mnaota, yaani wewe fikiria umri uliofikia, unajiona kabisa umevaa sketi au umevaa kaptura, pamoja na yaani vile vile ulivyokuwa pamoja na madaftari, umeshika na kamfagio, upo shule ya msingi unatembea, au uko paredi pale. Ni roho ya kurudishwa nyuma. Nataka nikwambie, ukiota hizo ndoto usiposhughulika, kufanikiwa katika jambo lolote ni ngumu. Wangapi mlishawahi kuokota ndoto za shule? Ni mbaya, shughulika. Sema amina. Sema amina. Nilisema Mungu anatumia vitu unavyovifahamu. Mungu hawezi kutumia kitu usichokijua. Sawa? Mungu anatumia vitu unavyovifahamu. Unapoota ukiwa shule ni hatari, kwa sababu uko hayo madarasa ulishavuka. Kwa nini shetani akurudishe kule? Alafu ukiamka unasema leo nimekumbuka shule ya msingi. Ufahamu hauna. Shetani ameshakuchinja huko rohoni. Bwana asifiwe. Lakini ukiota umejaa matope, miguu imejaa matope, nguo matope zimechafuka, maana yake ni uchafu. Unatakiwa ujitakase. Umejinajisi kwa dhambi, jinajisi. Mtu anaota matope, mtu amejaa matope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota huko uchi ni ndoto mbaya. Au ukiota, kwa mfano, mtu mmoja anasema aliota mchungaji, mtumishi wake amevaa koti vizuri, lakini huku hajavaa chochote. Ni hatari sana. Anahubiri kwa jina la Yesu, huku amevaa tu, amevaa nguo ya ndani, lakini huku suti nzuri na tai. Unajua Mungu, yaani ukiota hivyo maana yake Mungu anazungumza kitu. Sema amina. Kama ni mchungaji anza kumwombea. Maana yake shetani ameshaingia kwake. Aidha anajua au hajui. Sema amina tena. Sema amina. Ukiota hivyo maana yake unahitaji ujitakase. Umejichafua, ni uchafu ambapo Mungu hawezi kusema na wewe na wala Mungu hawezi kusikia maombi yako. Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende haraka nitumie dakika 10 ili nikuombee uondoke, kwa sababu kuna watu wanatoka mbali. Kuna mambo nataka niyaseme kwa haraka haraka. Andika Mwanzo 20 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Unaona, ndoto ya usiku. Akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke wa mtu. Abimeleki mfalme huyu jamaa walisafiri, alikuwa nadhani alikuwa ni Isaka na mke wake.
Waliposafiri, kama sio Isaka ni Ibrahimu. Waliposafiri, yes, alikuwa ni Ibrahimu na Sara. Waliposafiri wakafika katika ile nchi kwa mfalme Abimeleki. Walipofika mahali pale, Ibrahimu akamwambia Sara, mke wangu, tunatakiwa ujifanye wewe ni dada yangu, kwa sababu Biblia inasema Sara alikuwa ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani, sio zamani, hata sasa, mfalme, rais wa nchi akimtaka mwanamke yote anaweza akampata tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akasema, nisije nikauawa kwa ajili yako, wakikuuliza useme mimi ni kaka yako na wewe ni dada yangu. Sawa sawa, akakubaliana. Haya, mfalme alipofika wakati wa kujiandikisha kuingia getini, huyu ni nani? Ah, huyu ni dada yangu, naitwa Sara fulani. Ah, mimi ni Ibrahimu, mimi ni kakake na huyu. Ah, okay. Mfalme akasema, akamwambia wasimamizi, niletee huyu, nitalala naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama hawezi kukataa, akaenda. Alipofika usiku tu, usiku wakati amelala jamaa, Mungu akatokea akasema, wewe umekuwa mfu, unawezaje kumchukua mke wa mtumishi wangu? Kumbe unagundua ukimtumikia Mungu vizuri, kila mali yako inalindwa na Bwana. Halo? Hata uwezo ukamlinda mume au mke kwa kushika simu na kagua message. Wakina mama mnaelewa vizuri? Yaani wewe uko busy tu kufuatilia kusikiliza simu. Mume halindwi hivyo. Linda kwa maombi. Biblia inasema mwanamke atamlinda mume wake kwa nini? Kwa maombi. Kama Mungu alikupa huyo, ukiomba Mungu ana uwezo wa kufanya maajabu sana. Hata angekuwa muuni, akienda kufanya uuni wake kule mambo yanashindikana, atarudi tu kwenye ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unanielewa? Sio kama wewe ambao unasikiliza umbea wa watu. Amesemaje? Amesemaje? Anampenda yule. Yeah. Nitamfuata tu, nitafutie namba yake. Unaanza kumtukana mama yule, si yule hana makosa, mwenye makosa ni mume wako aliyemfuata. So you have to pray. Lazima uombe na umsihi Mungu, mwambie Mungu nisaidie mume uliyenipa hivi na hivi. Mathayo 2:12. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Unaona, hawa ni mamajusi, Mungu anawatokea kwenye ndoto. Mungu anaweza kusema. Yako maandiko mengi sitayamaliza, lakini Mwanzo 41 mstari wa 7. Wakati huo nitataka watu wawili tu wenye ndoto nitafsiri, alafu tuingie ni kuongoze maombi, kwa sababu tumeanza kwa kuchelewa na muda wetu umekimbia sana. Mwanzo 41 ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Nikusomee kidogo hapo. Inasema kisha hayo masuke membamba. Okay, 41 mstari wa kwanza hadi wa 7. 41 sura 41 mstari wa kwanza hadi wa 7, kitabu cha Mwanzo. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Utasoma pale ndoto gani aliota. Kumbe hata wafalme Mungu anawajulisha kupitia ndoto. Lakini Hesabu, kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, Hesabu 12 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. 12 mstari wa 6, Bible inasema hivi. Kisha akawaambia, sikizeni maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Japokuwa hii imetumiwa vibaya. Halo? Halo? Hata nabii akitaka kumwibia Mungu anasema nikaona, nikaota, kumbe hajaota tu. Lakini Mungu anajifunua kwenye maono, anasema na watu wake katika ndoto. Yeremia 23:28 tunamaliza. Yeremia 23:28, Biblia inasema hivi. Biblia inasema sana. Kwa hiyo Mungu anazungumza na watu wake kupitia nini? Kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakusihi na nakuombea kwa Mungu apate kukusaidia. Mungu aanze kusema na wewe kupitia ndoto. Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu unavihitaji kwa sababu ya kutokufunuliwa. Mtu mmoja Mwanza, napendaga ushuhuda kwa sababu niliuangalia kwa mtumishi mmoja huko Mwanza pale. Huyu mtu alikuwa ni mpikaji mzuri wa vitumbua. Alikuwa anapika vitumbua huyu mtu. Alipokuwa anapika vitumbua, ni mbaba, ana familia, anatunza familia, mambo si mazuri. Akataka aache ile biashara. Lakini alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, yule mtumishi alikuwa na jicho la rohoni. Akamwambia, sikia mzee, Mungu ananiambia kwamba unatakiwa uendelee na hiyo biashara, lakini nenda Mungu atakutokea, atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akampa maelekezo, funga siku kadhaa, jitakase, ombea macho yako, Mungu atatokea na atasema na wewe katika kiwango cha tofauti. Yule jamaa kipindi amelala akaanza kuelekezwa kwamba ulikuwa unafanya kwa njia hii, sasa hivi fanya hivi na hivi na hivi, na Mungu akamwonyesha kwamba wewe utakuwa na supply vitumbua hoteli zote kubwa za Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utani tu, kama utani. Lakini nataka nikwambie, yule jamaa alikuwa anaonyesha hata nyumba aliyojenga, yani ni kama maajabu fulani. Mungu alijifunua kupitia ndoto. Mungu ana uwezo wa kujifunua kupitia ndoto, na akakueleza, akamwambia hiyo biashara unayofanya si yako, fanya hivi. Au akamwambia sawa, biashara unafanya, lakini ili ufanikiwe unatakiwa uifanye kwa msingi hivi na hivi na hivi. Sema amina. Hivi uamini katika maelekezo ya kimungu? Unaamini katika maelekezo ya kimungu? Mungu ana uwezo wa kujifunua, kukuelekeza. Mungu ana uwezo wa kusema kabisa na maisha yako kwamba ili ufanikiwe lazima iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamaliza. Ukiyafuata yale maelekezo unashangaa. Lazima tutafute maelekezo kutoka kwa Bwana aliye hai. Na Mungu wa mbinguni akusaidie. Kama unanielewa sema amen. Sema amina tena. Nataka ndoto kama mbili ambao umeota ndoto uielewi. Basi na picha pia. Ndoto bana, ndoto inamsumbua uielewe. Haya, nimesema watu wawili, mwingine mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baba mchungaji, kuna ndoto ambayo inanisumbua. Mimi nina wadogo zangu na mama yangu mimi ameshafariki, lakini nikitokea kwa mfano wadogo zangu wameniuzi, nimekasirika, lazima mama yangu mimi anitokee, ataniambia kwamba kumbuka wewe ni mkubwa, hawa ni wadogo, usikasirike. Huo inajitokeaga mara kwa mara tu. Na wakati mwingine namuuliza mama, kwani wewe uko wapi?
Okay.
Mbona sasa kila nikitaka kumsogelea hivi nimshike, anarudi nyuma. Lakini vile anaporudi nyuma ananiambia usitake kujua mimi nilipo, ila hawa ni wadogo zako, naomba uwaangalie.
Okay. Sawa. Ya, subiri kwanza usichukue mic. Na mamako alikuwa ameokoka?
Hapana.
Sasa Janet, nataka uniambie hapa tuhojiane kidogo. Una hasira za haraka haraka, sio?
Siwezi kukataa, ni kweli.
Yaani hivyo ndio natafsiri. Una hasira za haraka haraka, sio? Mama yako alikuwa na hasira za haraka haraka
Mama alikuwa na hasira sana.
sana. Sasa wewe umechukua hasira nani?
Ya mama.
Ya mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama umechukua hasira ya mama, kuna kitu mama anajua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu iko hivi, ukiona mtu anatokea unataka kumshika anaondoka, maana yake yule mtu hajafa. Yaani muda wake wa kukaa duniani ulikuwa hujaisha. Bwana asifiwe. Muda wake wa kukaa duniani ulikuwa hujaisha.
Haujaisha.
Mpaka ile miaka, ukisikia mtu ni msukule, mtu akichukuliwa msukule, muda wa kuishi wa Mungu ukifika kwamba umeisha duniani, ile miaka Mungu alikuwa amempangia kuishi, ule msukule kule unapotea, lazima anakufa tu. Ndio maana unakuta mtu anakuwa na misukule mingi mingi, leo kesho anatoa huyu kafara, kesho kutwa anatoa huyu, kwa sababu ile misukule pia inakufa. Wanakuwa ni watu lakini katika maumbo yasiyo ya kawaida, katika hali isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe una hasira ya mama. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uombe uvikatae ambavyo alikuwa navyo mama yako na wewe bado vinakufuata.
Amen.
Ana vizuri?
Kuelewa.
Na moja kwa moja lazima uikatae, ukatae kumuona mama yako kwenye ulimwengu wa roho. Kataa, kwa sababu hautamuona pengine tena, alikwisha kufa huyo. Na tafsiri ya kumfuata, nguvu yako ya kiroho bado ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kumsogelea yeye. Kwa nini anakataa? Kwa sababu anajua yeye si, yani yeye hayupo katika hali ya kibinadamu tena. Ni ghost, yani ni mzimu, ni roho. Ndio maana anakataa usimguse. Kwa sababu anajua ukimgusa huenda na wewe ukamfuata kule. Sawa Janet?
Kweli.
Omba sana, omba sana, lakini muombe Mungu apunguze hasira, maana una hasira sana. Muombe Mungu apunguze hasira. Akishapunguza hasira, then mwambie Mungu, sitaki nione mtu aliyekufa kwenye ulimwengu, hata kama ni mama, hutakiwi umuone, yeye alishamaliza. Ila kama ungekuwa unaamini kama hili kanisa lingekuwa na kimizimu mizimu, ningekwambia akija ningekupa mbinu, fanya 1 2 3. Lakini wewe uko umeshahamishwa, wewe ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ehe. Mwingine? Tuende kwa Frida hapo tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baba, kuna ndoto ambayo nimeshaota kama mara mbili. Siku ya kwanza niliota na jirani yangu wale Waislamu kabisa anayevaa majuba, huwa anaumwa umwa. Sasa nikaota mtu ananipigia simu kwamba nimwambie mwanae amuombee. Nikaenda nikamwambia mwanae, muombee mama yako, kwa nini mama yako anateseka sana, kwa nini usimwombee? Akaenda akamshika mikono. Baada ya kumshika mikono akapandisha.
Kwamba nani anaenda kumshika mikono?
Yeye mwenyewe mama yake aliyemshika tu mikono hivi akapandisha. Baadaye tena siku ya pili ambayo ni juzi tu nikaota kwa habari ya huyo mama. Nikaota kwamba mtu ananipigia simu, muombee wewe, asimwombee mwanae. Kwa hiyo nikaenda, nilipofika tu mlangoni pale yule mama akatoka akakimbia. Akawa anasema nilijua tu utakuja kuniombea, mimi sitaki uniombee wewe, naungua sana moto. Kwa hiyo akawa amepandisha, watoto wake wakakasirika, ikawa kama vile ugomvi pale mtaani. Sasa sijaielewa baba.
Okay. Mbona hiyo iko wazi? Bwana asifiwe. Mungu kukwambia umuombee, kuna ile kumwombea kwa kuchukua hatua, lakini kuna yale maombi ambayo unayatuma kwa mtu. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani unaweza kuwa kanisani lakini unamtaja Baba kwa jina, upo kwenye maombi yako, kwa jina la Yesu na naomba ufungue yule mama shida alionayo. Siku moja nitakufundisha faida ya kuwaombea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia chukua hatua, omba. Ukisikia umekuwa na amani na ujasiri umeingia kwamba sasa uende, unaenda unamwambia Mungu amenituma. Kwani ukisema Mungu amenituma kuna shida gani? Mungu kanituma, ameniambia nikuombee, una matatizo. Akikubali, mwaga maombi pale. Sawa? Mungu anakuelekeza, unatakiwa umsaidie. Akinyongwa na mapepo bila kumwombea, hatia ya damu yake itakuwa juu yako. Lazima umwombee. Wa mwisho. Imeisha. Hamjaota usiku? Anaona na uliota Steve?
Mwanangu au leo ananiambia bana mchungaji kakupa gari uendeshe.
Eh?
Kauta kuja asubuhi tu ananiambia bwana mchungaji kakupa gari uendeshe.
Mchungaji, nimekupa gari uendeshe.
Bwana chukua gari hiyo uendeshe. Tutaenda safari zenu nyinyi mnajua. Kwa hiyo anaamka asubuhi tu anasema hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Naomba tuwashe taa za pale nyuma, mzee Saidi. Justine, washa taa pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna ndoto ulishaziota nyuma ni mbaya sana. Naomba tushughulike na hizo ndoto kwanza mbaya. Kama kuna ndoto yoyote ambaye unaikumbuka kwamba uliota ni mbaya, anza kukataa kila ndoto chafu ambazo unakuwa unaota zinakunyima amani. Sema Bwana Yesu, nasimama mbele zako, ninakataa kila mpango wa giza unaoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kinyume na maisha yangu na hatima yangu, kwa jina la Yesu. Hewe roho, vunjika, vunjika, sambaratika kwa jina la Yesu. Ninakataa ndoto chafu, ndoto za kufukuzwa na wanyama na nyoka, kwa jina la Yesu. Ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za aibu, ndoto za kuchafuka, kwa jina la Yesu. Ndoto za wafu nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ndoto ninaikataa, haitatimia.
Kwenye maisha yangu. Ndoto za shetani zilizopangwa hazitatimia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Anza kuomba kwa damu ya Yesu, anza kuomba kwa damu ya Yesu. Raba baba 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 rima karaba raba raba, kwa jina la Yesu. Baba, nasimama kinyume na kila ndoto zozote chafu ambazo zimeonekana katika hii huduma. Baba Bwana, wameona watu ya kwamba Bwana ziko hatari ambazo shetani ameziandaa kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kufanya uharibifu juu ya kanisa lako. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo ndoto zote chafu ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kwenye ulimwengu wangu, hautatimia kwa jina la Yesu. Tena hiyo ndoto ikatae kwa jina la Yesu. Hiyo ndoto yote ile ambayo shetani amepanga ili kukate ndoto ya mabaya, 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 haitatimia, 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 haitatimia kwa jina la Yesu. Ninakataa Bwana yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho, ninayakataa kwa jina la Yesu. Sambaratisha hayo maneno yao, hiyo mipango yao kwa jina la Yesu, hayatakupata wewe na familia yako. Nami Bwana nasema hayatanipata mimi na familia yangu, mimi na huduma hii Bwana na watoto mahali hapa. Nasema kwa jina la Yesu, kila mipango yote, mipango yote inayopangwa Bwana na inaonekana wazi kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba Bwana imepangwa ili Bwana Yesu itimie, ili kanisa lako liaibike, ili kanisa lako lisambaratike. Bwana Yesu, ninakataa, ninakataa hizo ndoto, ninakataa hizo mamlaka, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninazisambaratisha zote, hazitatimia kamwe. Ninaahirisha mabaya yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu, hayatatimia kamwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasambaratisha, ninakupiga na kuharibu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sambaratika, sambaratika, ndoto zote za giza, sambaratika, ndoto zote za shetani, sambaratika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bomoka ngome, bomoka ibilisi, bomoka uchawi kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kwa moto Bwana, kwa moto, kwa moto ya Roho.
Shakarababa, omba kwa dakika moja, kataa kila ndoto mbaya ambayo shetani anataka itimie.
Ni kweli uliiona, ni kweli uliiona, lakini nasema haitatimia kamwe, haitatimia kamwe, haitatimia kamwe kwa jina la Yesu. Ninaikataa hiyo, ninaikataa hiyo, ninaikataa hiyo, ninaikataa hiyo, ninaikataa hiyo. Ora baba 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 baba, vunjika.
Karabasaka, shika macho yako mawili, sema Bwana Yesu, nafungua macho yangu nipate kuona, nipate kuona. Nikishaona nisisahau, shetani asinibie ndoto, nikumbuke Bwana kila ndoto nayoota kwa jina la Yesu. Baba, nifungue macho. Anza kumwambia Mungu akufungue macho yako, macho yako yaone,
Macho yako yaone. Nami Bwana Yesu nalifungua jicho, jicho la nabii, jicho la kuona, jicho la maono, jicho la ndoto, likaone Bwana yaliyo sirini, ukayafunue yaliyo sirini, yaliyojificha kwenye madhabahu, yaliyojificha kwenye huduma, yaliyojificha kwa watu Bwana. Kila mtu Bwana Yesu ambaye anaonewa, ninaomba Bwana fungua macho. Kuna watu wakiota hawakumbuke, lakini Bwana ninasema watakumbuka, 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 watakumbuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka hayo macho, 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 funguka hayo macho kwa jina la Yesu.
Rakatarabasaka. Asante Yesu, mshukuru Mungu sasa. Rimasakata yangaraba sekeria mandorobosia rabakairaba rikataka baba baba rabakata kapapa yandana masaka yandaraba indorobosia rabakaita yandana maketerebosia kata rimanda katarabasika rimakataramakanta rikatakataraba Rekama mama mama rakatarabakanda orabasanda Kaira ori makanda rabakanda rikatara basaira makoria, katika jina la Yesu. Baba, naita damu yako yenye nguvu. Baba, naita damu yako yenye uweza. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya Ijumaa. Bwana Yesu, nabariki watoto wako Yesu Kristo, kila mtu anayetoka mahali hapa, wacha ukazungumze naye, sema nao kwa habari ya kazi zao, sema nao kwa habari ya biashara zao. Ninawabariki wote kwa jina la Yesu, ukafungua milango Bwana, ile milango ya baraka, ile milango ya neema, ile milango Bwana Yesu ikafunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikafunguke. Bwana wa Bwana, nalibariki jina lako, ni wewe Mungu mwenye nguvu. Asante jemedari wa vita, asante kimbilio langu, Ya hayo, kama atakuwepo mtu anataka kuniona ofisini, karibu sana. Mzee Saidi ungekuwa umeshawasha. Baba tunanyenyekea, tunanyenyekea, Baba tunanyenyekea. Ora baba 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 shekelele. Baba ninanyenyekea, ninanyenyekea, Baba ninanyenyekea. Baba peke yako, Baba peke yako, uko peke yako, Baba uko peke yako, uko peke yako, Baba uko peke yako, Baba uko peke yako, uko peke yako, uko peke yako. Kwa jina la Yesu. Baba tuko peke yako, uko peke yako. Funguka macho yako, funguka macho yako kwa jina. Bora bashaka. Baba tuko mbele zako, tuko mbele zako, Baba tuko mbele zako, Baba tuko mbele zako, Baba tunakuabudu,